Na mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka yoyote hali yako itakuwa iko njema na unaendelea vizuri. Moja kati ya majina ambayo alijipatia umaarufu mkubwa sana katika nyakati ambazo yeye alikuwa akisukuma kandanda la kulipwa nchini Tanzania na akapewa jina la kompyuta, na inaelezwa kabla hata ya kompyuta zenyewe hazijafika Tanzania. Huyo si mwingine ni Sunday Manara Kompyuta, na moja kati ya wachezaji wa zamani ambao walicheza soka la Tanzania kwa mafanikio makubwa na ni miongoni mwa majina ambayo ukiyataja hivi basi wewe mwenyewe akilini kwako inakujia wazo la mchezo wa mpira wa miguu. Na mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, na tutazungumza naye mambo mengi kuhusiana na mchezo wa soka, namna ambavyo anaitazama timu yake ambayo aliichezea Yanga Afrika na mambo mengine tutajaribu kuyagusa kwa nyakati tofauti ili walau tuweze kufahamu mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mchezo wa soka. Karibu tuweze kuzungumza naye kile ambacho tunakwenda kuongea naye kwa siku hii ya leo. Mzee Sunday, shikamoo.
Marhaba, baada ya asubuhi bwana.
Salamu, unaendelea?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwanza natamani kufahamu kuanzia kwenye jina Sunday Manara Kompyuta. Kompyuta zilikuwa hazijafika naambiwa wakati huo. Ilikuwaje ukapewa jina la kompyuta?
Kwa kweli ilikuwa hata mimi ni kama maajabu tu kuitwa kompyuta, kwa sababu mimi nilikuwa najua ile jina limeanzia mashindano ya Afrika Mashariki na ya Kati Unguja. Nilivyorejea kulikuwa na mtangazaji ambaye alisema huyu Sunday anapiga chenga kama kompyuta. Wakati hata mimi kompyuta nilikuwa sifahamu. Bwana, sasa yule bwana sijui alisoma katika magazeti ya nje au vipi, alisikia kompyuta kaiendeleza, nashtukizia tukurudi katika mashindano watu wanaita kompyuta kompyuta, na mpaka leo imekuwa jina tena limebakia nalo, na alikasirika kuitwa kompyuta, watu nazidi kulita zaidi. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Unamkumbuka mtangazaji ambaye alikupatia jina?
Mimi nilikuwa mpirani, sikumkumbuka nani wala sikujua ghafla tu kama mimi ndo mkusudiwa kuitwa kompyuta alotangaza nani. Lakini miaka toka 1974 75 abiga pale Januari. Huko nyuma kabla 75 Januari nilikuwa jina langu Sunday Manara tu.
Aha, na baadaye haukufuatilia ili uweze kujua? Na kwa nyakati zile redio ilikuwa inatangaza soka ilikuwa redio moja tu.
Radio zilikuwa zimeanza kuongezeka wingi, lakini television ilikuwa haipo. Na kwangu mimi halikuwa, sikujua kama litakuja kuwa na madhara makubwa namna hiyo, lakini kadri siku zilivyoenda kuanza na mimi kucheza mpira, basi ile jina ndio likawa limeniganda moja kwa moja, na mpaka leo mpaka wajukuu wanaita kompyuta.
Kwa hiyo haujabahatika kujua mtangazaji ambaye alitoa jina ni nani?
Labda kama yupo atakuwa anasikia, anaweza kuniambia ndio yeye alotangaza, lakini mimi sijui kwa kweli.
Na wakati ule watangazaji wa RTD walikuwepo kina nani wakati ule watangazaji wa soka?
Mimi nakumbuka ambao maarufu sana kulikuwa na kina SS Omar, Senior Said Omari, nafikiri kulikuwa kina Mshindo Mkenge, kulikuwa kina Wakati, kina Kiemba na wengine wengi ambao majina yake sasa yamenitoka kichwani.
Na wewe mwenyewe ukikaa ukikumbuka ulivyokuwa unacheza soka, unaamini kweli, na ukiziona zenyewe kompyuta zinavyofanya kazi kwa sasa, unaamini kweli kiwango chako ni kama kompyuta tu?
Hapana, siamini hivyo. Mimi naamini mchezaji tu ambaye mwenye bidii ya kutaka nilikuwa na bidii ya kutaka kujifunza. Labda niseme tu mimi ni mchezaji ambaye nilipata bahati ya kuwa nacheza mpira vizuri kwa sababu mapenzi yangu ule mchezo wa mpira yalikuwa ni makubwa sana kuliko wenzangu wanavyopenda mpira. Kwa hiyo mambo mengi nimejifunza kutokana na kutaka kuujua ule mpira. Kiwango cha mapenzi kwa kujifunza kwangu mimi nasema kilikuwa ni kikubwa sana. Mimi nilikuwa mtumwa. Kama wenzangu walikuwa wanapenda mpira wakiwa wadogo, mimi nilikuwa mtumwa wa ule mchezo. Ndio ikafikia kwamba kila jambo zuri la wachezaji ambao walikuwa wakati ule wananizidi kimpira au kwa umri, ile jambo nilikuwa naliiga na nanyang'anya, mwisho linakuwa ni mali yangu mimi, na mwisho mpaka nalifanyia modification. Ndio tofauti kati ya wenzangu na mie. Mimi nilikuwa sifa nikiona nzuri ya mchezaji mpira, ile sifa yake ule uchezaji wake lazima niinyang'anye, kwa maana kwamba nitakuwa na hamu ya kutaka kujifunza, kujua, kufanya mazoezi mpaka ninafika nikishajua nafanya mpaka na modification Hapo ndipo wenzangu wanapofeli, hawawezi, hawana mapenzi ya kiwango kile alichokuwa nacho mimi. Unajua mapenzi yanatofautiana sana kiwango.
Na kompyuta, nyota wengi wa zamani nikizungumza nao huwa mara nyingi wanaamini wachezaji waliocheza mpira zamani walikuwa yani wana vitu vingi vya ziada na tofauti na wachezaji wa sasa. Na wewe pia unaamini hivyo au unaona kama mnaendana tu?
Mimi naamini uzamani au sasa katika swala la art ya chochote kile, sio mpira peke yake, hauna maana ya uzamani. Mpira sio sayansi. Hapo ndo watu wengi wanakosea. Mpira ni art, sanaa kwa maana nzuri labda Kiswahili. Mchezaji mpira mzuri awe wa zamani awe wa leo, sanaa yake ndio inamfanya afanye kazi yake kuwa nzuri. Hata mkimbiaji, mwogeleaji, au labda kwa mfano kama ikitokea mtu wa mwimbaji, ni lazima sanaa yake ndio imsogeze mbele. Science ni pale ambapo kila anayejua formula ya science kama 2 jumlisha 2 unapata 4 anaweza akafanya. Lakini with art inategemea maumbile, hisia, akili yake inavyofanya maamuzi haraka haraka. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya science na art. Na mpira ni hivyo hivyo. Anaweza kuwa mtu miaka 30 iliyokwisha, 40 iliyokwisha, lakini ikawa ni artist. Na wewe ukaja miaka labda 20 ijayo, lakini wewe ukawa sio artist, hamwezi kuwa mnalingana.
Na ukiangalia Simba, Yanga, Azam na timu nyingine tu hapa Tanzania, kuna mchezaji ambaye unaona anafikia kiwango chako au walau anakukaribia?
Wanafikia kiwango changu na wakati mwingine wanakaribia, lakini mimi nilipata bahati ya kuendelezwa. Viongozi wa mpira wa zama zangu mimi walikuwa wanajua kuendeleza wachezaji wadogo. Sasa hivi club zetu hizi kubwa kubwa, Yanga na Simba, hamna viongozi wanafikiria kama kuna haja ya kuwaendeleza watu wenye vipaji. Wanafikiria kuna haja ya kupatia umaarufu wale vipaji ili wao wazidi kujikweza juu. Lakini zamani wale wazee walikuwa swala la pesa lilikuwa halipo, lilikuwa swala la mapenzi tu. Kwa hiyo mimi nikilelewa katika Yanga nimeelekezwa mambo mengi sana ya mpira, na mpaka nikawa nakosolewa sana, na mpaka nikawa na mapenzi nao kiasi cha kwamba ilifika mahala nikajiona mimi ni sehemu ya familia ya wazee wa Yanga, na hapo ndipo nilipopanda kiwango changu kwenda juu.
Unaweza kututajia walau wachezaji ambao unahisi wanaweza kusogea kwenye kiwango chako?
Mbona ni wengi sana. Kwa mfano akina Chama wachezaji wazuri, ukienda upande wa akina Sakho wazuri, japo labda anabidi kuelekezwa baadhi ya mapungufu aliokuwa nayo. Na ukienda kwenye Yanga kule kuna wengi wakina Balama, kuna kwa mfano kama kina Feitoto. Ukiangalia hata bwana mdogo alitoka Azam sasa hivi Shua Boy vile vile ana kipaji kizuri, lakini hiki hakitoshi, kiwango kile kinabidi lazima kifunguke zaidi, na wataalamu wa kufunga mpira bahati mbaya hawanao. Lakini kama wangekuja kwa wachezaji wa zamani, tukakaa nao tukajaribu kuwakosoa na wao wakaelewa, inawezekana wao pale ndio wamefikia kiwango chao wamekiona kimepanda juu, lakini kuna mapungufu mengi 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 ambayo labda wangepata fursa ya kuweza kuambiwa wangeanza kuelewa. Na hii ni hatua ambayo wachezaji sasa hivi wa mpira hawaipitii. Lakini sisi tulikuwa tunakosolewa. Mimi nakumbuka nikiwa star nimemaliza Challenge Cup mwaka 71 Nairobi, nilisifiwa sana katika timu ya taifa, lakini alinifuata nyumbani Buguruni wakati nakaa, Victor Stanislaus mwalimu akaniita nyumbani kwake, tukale naye chakula cha mchana. Ile fika nyumbani kwake chakula cha mchana, baada ya kula yule mzungu aliniambia jambo ambalo mpaka leo nalikumbuka. Kwanza alinitolea payslip yake ya mshahara, akaniambia huu ndio mshahara unalipwa mimi na Yanga. Wakati huo ulikuwa shilingi 2600 mwaka 1971. Nikamuuliza mimi, kwa nini unaonyesha mshahara wako mzee? Akaniambia mshahara huu mimi nautaka sana, mimi mwalimu wa mpira. Mwalimu wa mpira maana yake ni kushinda. Na wewe sasa hivi Sunday una kipaji kikubwa sana cha mpira, lakini wewe hujawa mchezaji. Kwa hiyo mimi nina jukumu kama coach nikae na wewe nikuelimishe, nikusapoti, nikusaidie ili nikupandishie kiwango cha mpira kile juu.
Na
Leo hii hapa nakwambia hao wachezaji mpira wenzio wote waliocheza mpira unawashinda, Lakini wewe unawashinda kwa hivi sasa, lakini tabia zako kwa umri wako bado mdogo, utakuwa mlevi, utakuwa wanawake wengi, utakuwa kiburi, utakuwa jeuri. Baada ya miezi 6, miezi 9 utapotea. Sasa tukubaliane hapa, nataka unijue mimi kama ni baba yako na nina jukumu la kusaidia, unisikilize. Timu yangu ya Yanga we haumo, japo timu ya taifa umecheza, na una jukumu la kuja nusu saa kabla ya mazoezi kila siku na nusu saa baada ya mazoezi kila siku. Nikae nikufundishane, tuelekezane ili kiwango chako kwa miaka hii ambayo unasifiwa kipande juu zaidi. Kwa hiyo jukumu hilo nilifanya mimi karibu miaka miwili, nilikuwa reserve wa Yanga wakati timu ya taifa ninacheza. Sasa mambo kama haya huwezi kuyakuta zama hizi. Sasa hivi mtu akishasifiwa tayari maana yake labda kafunga magoli mawili matatu, basi itakuwa jukumu sana. Kumbe kiwango hakiwezi kupanda. Sisi tunatarajia kiwango kipande, sio pale ulipo ndio imefikia mwisho. Huo ndio tofauti ya mimi na wenzangu.
Na ukijaribu kufuatilia ripoti zinaeleza kwamba wewe ni mchezaji wa kwanza kwenda Ulaya, kucheza soka Ulaya. Ilikuwa ngumu kiwango gani kwenda Ulaya? Maanake wanasema nyakati zile haikuwa rahisi, na ndio maana hata wewe ilikuchukua muda. Ilikuwa ngumu kiasi gani, na unadhani ni tukio lipi ambalo lilikusaidia wewe kwenda kucheza soka Ulaya?
Kwa kweli unajua watu wengi hizo dhana ndo wanazokuwa nazo. Ni ukweli wa mambo, hata hivi sasa sio ngumu kwenda Ulaya. Ngumu hivi sasa ni wewe kuwaridhisha watu wa Ulaya una kiwango kikubwa. Sasa hicho ndio kitofauti. Mimi wakati ule nimekwenda Ulaya kwa kupitia uwanja wa Taifa hapa. Ilikuja mechi moja FC Molde, tena walialikwa na klabu ya Simba, Yanga tukapewa fursa ya kucheza nao mechi moja kirafiki. Lakini ile kasi na ule uwezo ulioonyesha siku ile katika ile mechi ya Yanga na FC Molde, yule coach wa FC Molde ambaye alikuwa mgeni wa Simba alitaka yeye kunitafuta mimi ili nikamsaidie katika kutengeneza timu yake Ulaya. Jambo ambalo sasa hivi hatufikii kiwango kile. Unafikia labda unafunga magoli, unapiga chenga sasa, lakini kiwango cha kumridhisha mtu bwana yule nisimkose, ndipo tofauti inapotikana. Yaani kama atoke mchezaji mzuri sasa hivi hapa, hata leo Ulaya watapata habari. Si ataonekana katika uwanja wa mpira, ataonekana mambo anayofanya, lakini kama unataka kujipeleka hapo, hata ukienda Ulaya watakurudisha. Ndio tofauti inapotokea hivyo. Lazima kuwe na tofauti ya kulazimisha wewe kama bwana mimi lazima wakutake wewe, sio wewe ujipeleke. Hapo ndipo tofauti ilipo.
Watu wengi wanatamani mchezaji wa Kitanzania akienda Ulaya walau wamuone kwenye zile ligi ambazo zinatajwa kuwa ligi bora, ligi ya England, Ujerumani, Hispania, Ufaransa ama hata Serie A pale nchini Italia. Ilikuwaje haukufanikiwa kuingia kwenye zile ligi?
Mimi nilikuwa wakati ule nacheza ligi ya Uholanzi. Kumbuka Uholanzi wakati ule ndo alikuwa mwaka 74 mpaka 78, wao ndo walikuwa finalist ya World Cup. Walifika finali ya World Cup. Uholanzi na Ujerumani mwaka 74 waliingia World Cup finals, na mwaka 78 waliingia finals tena na Argentina. Sasa kiwango cha ligi cha wakati ule cha Uholanzi, kina Cruyff, Neeskens, Rensenbrink, Krul, Ruud Krol, Tahamata, hawa walikuwa ni kiwango kikubwa sana cha mpira wakati ule Ulaya. Tofauti na sasa hivi labda Uholanzi kidogo wameshuka. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kiwango cha juu cha mpira.
Kwa wakati huo unacheza, mlicheza ligi moja na Johan Cruyff.
Ndio tucheza pamoja. Yeah, ndio tucheza ligi pamoja na tulikuwa wakati mmoja. Kumbuka ni mwaka 74, 75, 76 Waholanzi ndio walikuwa finalist na mimi nimetoka hapa mwaka 76, 77, 78. Kwa hiyo tulicheza pamoja na hata mwaka 78, 79 ndivyo kwenda Marekani cheza na kina Pele, wewe acheza Cosmos, mimi nicheza New York Eagles. Bwana, kwa hiyo ni kiwango tu ambacho kinachomfanya mtu bwana ukubalike, sio promotion au sio manake bwana ufanye lobbying. Hapana, mpira hauna lobbying. Mpira ni kwamba hata kama umetoka leo kijijini, lakini kama una uwezo mkubwa, mtu akiuona tunajua ule uwezo ule sio wa kawaida, mimi namtaka.
Na Kompyuta, tupatie experience. Ilikuwaje ulipokutana siku ya kwanza na Johan Cruyff?
Yeye ni mtu ambaye alikuwa ashakuwa maarufu katika maana kwamba alikuwa amecheza World Cup finalist na alikuwa captain wa timu ya Uholanzi. Mimi nilikuwa ni mchezaji ambaye nimetoka Afrika mwenye uwezo mkubwa, lakini bado sijaa maarufu kama yeye. Lakini ni mtu ambaye alikuwa na adabu yake na sikuhofia sana kucheza naye pamoja kwa sababu ilikuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na mimi nilikuwa nikijiamini. Kwa hiyo ni swala la vipaji kushindana.
Na kuna siku ilitokea timu yako inacheza dhidi ya timu yake.
Mara nyingi tumetokea mambo.
Ilikuwaje hiyo?
Alikuwa na timu nzuri kwa sababu alikuwa na mkusanyiko wa wachezaji wengi wazuri. Bwana, mimi nilipata bahati mbaya, timu iliyokuwa inachukua haikuwa na uwezo mkubwa sana, wachezaji wengi ni vipaji, walitufunga. Lakini ile klabu mpaka leo Heracles iko daraja la kwanza ambalo nilocheza mimi, na ile Ajax ambayo alicheza Cruyff bado ni daraja la kwanza vile vile.
Aliwafunga siku hiyo Clive.
Alitufunga. Mchezaji mzuri, hakuwa mchezaji mdogo, alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa ni world class. Usisahau Cruyff ndio alopeleka mpira Barcelona, Spain, ule Toto football. Ni Cruyff ndio alofanya kazi ile kubwa. Ile ilikuwa ni world class player. Alikuwa na hatua ndefu, alikuwa na spidi kali sana.
Na wakati umeenda Marekani umegusia ulikutana na Pele. Pele anatajwa kuwa kama mfalme wa soka hivi duniani. Ilikuwaje pia uzoefu wako kukutana na Pele?
Kumbuka wakati ule nilikwenda mimi ilikuwa ni mwaka 79. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa ni Henry Kissinger. Wakati ule kulikuwa na dhana katika siasa za mpira za michezo Marekani, walitaka Marekani vile vile watawale mchezo unapendwa kuliko wote duniani, yani mpira. Na wao kwa kawaida Marekani wanataka kitu chochote kizuri wakipate wao. Sasa Kissinger alipewa dhamana ya kuhakikisha lazima wachezaji wote wakubwa kubwa ulimwengu mzima wakusanywe waende Marekani ili watoe support ya mpira. Na mimi mkumbo huo ndo kaja ukanikuta, nikachukuliwa kutoka Holland na wengine wengi sana kutoka nchi mbalimbali, kutoka South Africa alitoka Jomo Somo, kutoka Brazil walitoka wengi, Italy walitoka kina Chinaglia bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni mkusanyiko wa wachezaji wengi wazuri wazuri kusambazwa katika klabu mbalimbali za Marekani. Pele alikuwa anacheza Cosmos, mimi nilikuwa nacheza New York Eagles. Kwa hiyo ni klabu mbili tofauti, lakini dhana yenyewe ilikuwa ni kwamba sasa hivi mpira Marekani utapanda juu kwa sababu dunia nzima itawaangalia kwa mfumo wa wachezaji bora wako kule kwao.
Na ulibahatika kuzungumza na Pele hata story mbili tatu?
Si za muda mrefu, ni kusalimiana tu juu juu, kwa sababu hatukuwa kila mtu bwana alikuwa na mambo yake ya kufanya. Pele ni klasi kubwa zaidi kwangu mimi. Alikuwa ni popular sana.
Sawa. Naam, huyu ni Sunday Manara Computer, nyota wa zamani wa Yanga Afrika ambaye pia ni mchezaji ambaye ripoti zinaeleza ndiye nyota wa kwanza raia wa Tanzania kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Tumezungumza naye na kushare naye mambo mengi, naamini kwamba utakuwa umepata uzoefu na umefahamu yale ambayo pengine mengi ulikuwa huyafahamu. Hii ni Mpenja TV, mimi ni Oscar Nixon, mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Na kumbuka tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji kuweza kupata ulinzi binafsi ama kwenye kampuni yako unaweza ukawaona, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembelo Cargo. Ukihitaji kusafirisha mzigo wako kutoka China na kuja Tanzania, basi ili mzigo wako ufike kwa uhakika na salama zaidi, basi unaweza kufanya kazi yako hiyo na Mapembelo Cargo. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu na raba kali kwa Dar es Salaam, wanapatikana Kariakoo jirani na Big Boni Shell. Tunao pia Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, tiles, na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 07186721 194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.